Kamatia, tunamwita Ronaldo Moreira, Yohana Mbatizaji wa soka. Alikuja kama masia tuliyekuwa tukimsubiri kwenye soka. Kwa muda mfupi alitoa burudani ya kitofauti sana duniani. Kumbe alikuja kusafisha njia. Kaka, rafiki na role model wa Lionel Messi, mchezaji anayesadikika kuwa bora kipindi chote duniani. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii inaitwa Real Time TV. Ndugu zetu wa Kristo wanaamini kipindi kifupi kabla ya kuzaliwa kwa Masia alikuwepo mtu aliyeitwa Yohana Mbatizaji, ambaye watu wengi walidhani ndiye Masia aliyeweza kutabiriwa katika vitabu vya manabii. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Ronaldo de Assis Moreira, maarufu kama Ronaldinho Gaucho Minjino, kama wengi wanavyomfahamu. Kwa udogo bana, aliweza kuzaliwa mwaka 1980 huko Rio Grande do Sul, Brazil. Baba yake alikuwa ni mfanyakazi katika karakana ya meli, pia alikuwa akicheza mpira sana katika klabu ndogo huko nyumbani kwao. Baada ya kaka yake Roberto kuweza kusajiliwa katika klabu ya Gremio, Gaucho na familia yake waliweza kuhamia kwenye nyumba ambayo Gremio waliweza kuwazawadia. Lakini safari ya mpira ya Roberto haikuweza kuwa ndefu sana kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata. Akiwa na miaka 8, Gaucho alimpoteza baba yake kipenzi ambaye alianguka kwenye bwawa la kuogelea akaweza kujigonga kichwa na kufa maji. Na ndipo safari ya mpira ya Gaucho iliweza kuanza mara baada ya kifo cha baba yake mpendwa na baba yake mzazi. Alipewa jina la Inho ikimaanisha dogo, na hii ni kwa sababu ya umri wake na umbo lake dogo wakati huo. Mwanzoni Gaucho alipendelea sana mpira wa mchangani na mpira wa ndani maarufu kama futsal, lakini baadaye aliamua kucheza mpira wa kawaida wa uwanjani. Manjonjo mengi ya mikasi, vibaskeli pamoja na control za Gaucho. Tunamfahamu Gaucho. Gaucho ametoka mbali sana na mpira. Kwa mara ya kwanza Gaucho kuonekana kwenye kamera alikuwa na miaka 13 baada ya timu yake ya mtaani kuibuka na ushindi mnene wa magoli 23, goli ambazo zote aliweza kuzifunga mwenyewe. Just imagine. Na huyu ndiye Gaucho, kijana mdogo ambaye nyota yake ilianza kung'ara toka akiwa na miaka 13. Gaucho alianza kutambulika kwenye uso wa mpira ulimwenguni mwaka 1997 akiwa na Brazil kwenye mashindano ya vijana wa chini ya miaka 17 huko Cairo, Misri, ambapo alifunga magoli mawili ya mikwaju ya penati. Baada ya hapo, Gaucho alianza rasmi soka la kulipwa akiwa na klabu ya nyumbani ya Gremio. Msimu wa mwaka 1999 dunia ilishuhudia kipaji cha maajabu baada ya Gaucho kumaliza msimu wa Gremio akiwa ameandika magoli 23 kwenye mechi 48. Akiwa na Gremio, Gaucho alipata mafanikio mengi ikiwemo kushinda kombe la ligi. Ilikuwa ni mwaka 2001. Washika bunduki wa London, nazungumzia Arsenal chini ya Babu Wenger, walitaka kumsajili Gaucho iliweza kushindikana kutokana na kutokuwa na vibali vya kazi. Akataka kwenda klabu ya St Mirren ya huko Uskoch, lakini pia ilishindikana kwa madai ya kufoji nyaraka za kusafiria. Lakini baadaye mwaka huo aliweza kusajiliwa na klabu ya Ufaransa PSG, Paris Saint-Germain, na kucheza na miamba ya soka ikiwemo nguli wa mpira Afrika JJ Okocha. Lakini na akiwa PSG aliweza kufanikiwa kufika nusu fainali ya kikombe cha ligi ya Ufaransa maarufu kama Coupe de Ligue ya mwaka 2001 hadi mwaka 2002. Licha ya kuwa na wakati mzuri akiwa na PSG, Gaucho aliingia kwenye msuguano na kocha wake Luis Fernandez. Msimu uliofuata PSG ilimaliza namba 11 na Gaucho akatangaza kusepa baada ya timu hiyo kukosa nafasi ya kucheza michuano ya Ulaya ambayo ni ndoto ya kila mchezaji duniani. Gaucho alikuwa kwenye kikosi cha Brazil kilichochukua kombe la dunia mwaka 2002 huko Korea, akishirikiana na miamba ya soka duniani Ronaldo de Lima na Rivaldo. Alifunga magoli mawili ikiwemo mpira wa dhahabu aliyoweza kuufunga umbali wa mita 36.5 dhidi ya Waingereza mwaka 2003. Gaucho alijiunga na Barcelona ambapo ndipo aliandika historia kubwa ya maisha yake ya soka duniani. Msimu wa pili akiwa na Barcelona, Gaucho alishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia na Barcelona ikaweza kushinda ligi. Msimu uliofuata walishinda UEFA ya kwanza ndani ya miaka 14. Mwaka 2004 kocha wa Barcelona kwa wakati huo Frank Rijkaard aliamua kumpa nafasi ya kucheza kinda wa Kiargentina Lionel Messi kwenye mechi dhidi ya Espanyol. Na hapo ndipo ilikuwa mwanzo wa mahusiano ya miaka 3, miezi 4 na siku 21 ambayo yalibadili kabisa historia ya mpira. Inaelezwa kwamba kama Gaucho asingempokea vyema Lionel Messi, labda leo historia ya mpira ingekuwa tofauti sana duniani. Kwenye mahojiano fulani, Lionel Messi aliwahi kueleza, Ronaldinho alinisaidia sana wakati nina miaka 16 tu, naingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo ambacho kuna miamba ya soka kutoka mataifa mbalimbali duniani. Ilikuwa ni wakati mgumu sana, ila Gaucho alinishika mkono na kunipa kujiamini ndani na nje ya uwanja. Uwanjani nilikuwa nikimwangalia yeye, japo hatukucheza kwa muda mrefu. Kwa upande wa Gaucho aliwahi kuhojiwa akasema Messi alikuwa ni mtu mwenye aibu sana, japo alikuwa ni mchezaji mzuri. Tulikuwa tukiishi mtaa mmoja na Nilikuwa na mahusiano naye mazuri na pamoja na familia yake. Aliweza kuendelea kwa kuzungumza kwamba tangu kipindi kile cha mwanzo nilimfahamu kabisa Lionel Messi alikuwa ni bora kuliko mimi. Wakiwa pamoja walishinda karibu kila kitu na Barcelona. Gaucho aliondoka Barcelona mwaka 2008 na kumwacha Lionel Messi akiwa kiwango cha juu kabisa. Inasemekana kocha Pep Guardiola alimuuza Gaucho kutokana na tabia mbaya, akijihofia atamuharibu Messi ambaye kwa kipindi kile walikuwa washikaji wakubwa ndani na nje ya uwanja. Na hatimaye baada ya Gaucho kuweza kuondoka Barcelona, Messi amekuwa mchezaji wa kiwango cha juu kwa zaidi ya miaka 10 mfululizo akishindana na Cristiano Ronaldo CR7. Amekuwa ni mchezaji bora wa mwaka mara nyingi kuliko wachezaji wote wa kihistoria katika soka duniani, na ndiyo maana baadhi ya mashabiki wa soka wanafikiri Messi ndiyo mchezaji bora kwa wakati wote, wengine wakimuita Mesia, yaani aliyeweza kutabiriwa. Mpaka leo ubishani wa nani mkali kati ya Messi na Cristiano Ronaldo ni ubishani ambao hauna mshindi na utaishi milele bila ya kupata muafaka. Gaucho alitimkia Milan na baadaye aliweza kurudi kwao kuchezea klabu ya Flamengo mwaka 2011, Atletico Mineiro mwaka 2012 na hatimaye klabu ya Querétaro mwaka 2014 na klabu ya Fluminense mwaka 2015, na ilipofika mwaka 2018 alitangaza rasmi kustaafu mpira. Gaucho amestaafu akiwa ni moja kati ya wachezaji 7 tu ambao wamewahi kushinda kombe la dunia, kombe la mabingwa wa Ulaya na Ballon d'Or. Ronaldinho Gaucho anabaki kuwa ni moja kati ya wachezaji bora kuwahi kutokea katika historia ya soka duniani. Mpaka leo hii anakumbukwa sana kwa manjonjo yake na uwezo mkubwa sana akiwa uwanjani. Na huyo ndiye Ronaldo Moreira, wanasoka wanamuita Yohana Mbatizaji. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali subscribe kwa channel yetu inayoitwa Real Time TV ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, bila kusahau makala nzuri zenye kusisimua. Shukrani sana. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.